Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa lenye anwani inayosema hifdhu sihhati lmawjuda wa raddu sihhati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na kurejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka darsa letu la leo tutakwenda kutazama durnul am'a, kwa maana TB katika sehemu ya tumbo au matumbo ya mwanadamu. Yani katika maa manake ni utumbo mpana, mtu anaweza kupatwa na TB ujue, katika hali ya namna moja au nyingine. Nyesi mmezoea, kwa maana TB inasibu katika sehemu ya mapafu, ndiyo mwanadamu anapata TB. Kuna wakati TB inaweza ikaathiri katika sehemu ya tumbo au utumbo mpana katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Mashekhe zetu alituambia hunaka durnul amai, walisema kuna aina ya TB inayoshika katika sehemu ya utumbo mpana, na wakasema juz'un min maradhi silli au asulli, wakasema ni sehemu miongoni mwa maradhi ya TB. Tunakwenda sawa? Wa huwa maradhu ljihazi tanafusi asasan, nayo kadhalika ni maradhi ya kisibu katika mwili wa mwanadamu, yanaathiri katika sistimu nzima ya upumuaji katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini sasa wayantakilu min arriataini ila al-am'a, kuna wakati TB inaweza ikahama kutoka katika mapafu kuelekea katika sehemu ya matumbo ya hawa wanadamu, an tariqi dami, kupitia katika njia za damu katika hali ya namna moja au nyingine. Yani wale bakteria ambao wanaosababisha maradhi ya TB inawezekana wakahama au wakaenea katika mwili kupitia katika njia za damu. Tunakwenda sawa? Katika hali za namna hiyo, au yati mubasharatan lil am'a, au kuna wakati bakteria hawa wanaweza wakaja moja kwa moja katika sehemu ya utumbo mpana, an tariqi shurbi labani lmulawathi bilmicrobe, kupitia katika njia ya mtu kunywa maziwa ambayo yaliyoharibika na ndani yake yana bakteria. Sawa? Na bakteria huyu anaitwa Almycobacterium, ndio bakteria ambayo anaweza kutengeneza asul, kwa maana akatengeneza TB katika mwili wa mwanadamu. Tunaona sawa? Kwa hiyo TB ya matumbo ipo we mzee, katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo bakteria huyu inawezekana mtu akamla au akamnywa katika maziwa ambayo yaliyoharibika yakawa na bakteria anaitwa almyco, sawa, bacterium, sawa, katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa? Tunaelewana vizuri hapo? Lakini au taam, anasema au taami almulawathi, au kadhalika inawezekana mtu akapata bakteria huyu ambaye anaweza kutengeneza nini? TB kwa kula chakula ambacho ndani yake chakula hicho kimeambatana bibakteria suli na bakteria wa TB katika hali ya namna moja au nyingine, kwa maana almycobacterium au albacterium katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Au abri intiqalihi min as-saffaqi ila al-am'a, au kadhalika inawezekana mtu akapata TB ya matumbo kwa sababu ya bakteria huyu akasafiri, sawa, kutoka abra intiqali min as-saffaqi ila al-am'a, kutoka katika kitu kinachoitwa safaqi, kwa maana peritoneum, kuelekea katika sehemu ya tumbo la mwanadamu. Peritoneum ni nini? Ni utando ambao umetanda katika kuta za tumbo la mwanadamu. Yaani katika zile kuta za tumbo ya mwanadamu kuna kajiutandu hivi kembamba sana, hiyo ndio inaitwa peritoneum. Tunakwenda sawa? Moja katika kazi zake za msingi peritoneum ni kuhakikisha inasafirisha damu kupeleka katika judrani albatni, kuta za tumbo. Lakini kazi yake ya pili ni kuhakikisha inasafirisha umeme katika sehemu ya judrani albatni, katika kuta za tumbo. Hiyo ndio inaitwa peritoneum. Sasa hii peritoneum kuna wakati inawezekana hawa bakteria wanaitwa almycobacterium, ambao ni bakteria wa nini? Wa TB, inawezekana wakavuka kutoka katika peritoneum wakaenda moja kwa moja ila al-amaa, mpaka katika utumbo wa huyo mwanadamu. Hivyo ukajikuta unaanza kupata shida katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wa ila tariqi al-intishari ad-damawi ila as-safaq. Lakini kadhalika inawezekana bakteria huyu akaenea kwa sababu ya kusafirishwa kwa damu katika sehemu ya peritoneum yenyewe. Tunakwenda sawa? Sasa wakati damu inaposafiri kwenda katika peritoneum, inawezekana ikasafiri na bakteria anaitwa Almycobacterium, ambaye ni hatari huyu katika kutengeneza maradhi ya sil au sul au durni, maradhi ya TB katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa mzee? Wa usuli durni ila safaqi mubasharatan an tariqi alkharrajat. Lakini kadhalika inawezekana huyu bakteria ambaye anaweza kusababisha durni, kwa maana akasababisha nini? TB, inawezekana akaenda moja kwa moja katika sehemu ya ile peritoneum. Kwa nini? An tariqi alkharrajat, kupitia tatizo la mtu kuwa na majipu katika sehemu ya tumbo lake. Tumbo limetengeneza majipu, sasa yale majipu yanabeba bakteria huyu Almycobacterium, sasa anasafiri kwenda katika sehemu ya matumbo ya mwanadamu, ndio tunasema fulani anasumbuliwa na TB ya matumbo katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Lengo la msingi watu wayafahamu haya na tuelekezane namna ya kuweza kufanya biidhnillah. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Sasa al-a'rad, viashiria vya mtu mwenye tatizo la TB ya matumbo, utafahamu vipi? Kwa ishara gani au alama zipi zitakazokujuza? Kwa alama hizi tayari wewe umeumia, anza kufanya utaratibu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa? Moja, alama ya kwanza ukiashiria cha mwanzo, alamul batni, ni mtu kuwa na maumivu makali sana ya tumbo. Tumbo linauma sana. Inawezekana wewe ambaye unasumbuliwa na maumivu makali ya tumbo, inawezekana una tatizo la TB ya matumbo. Fanya vipimo upate usahihi, uchukue hatua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kiashiria cha pili, fuqdanul wazni, ni mtu kupoteza weight yake.
Yani anaanza kushuka uzito wake siku baada ya siku katika hali ya namna moja au nyingine. Weight inapotea, kumbe una nini? Una TB ya matumbo katika hali ya namna moja au nyingine. Sawa? Kiashiria cha tatu, fuqdanu shahia, ni kukosa hamu ya kula. Yani kila chakula wewe unaona ukitaki katika hali ya namna moja au nyingine. Hii inawezekana ikawa ni ishara inayokujuza una TB ya matumbo we mzee, katika hali ya namna moja au nyingine. Tutakwenda sawa? Poteza hamu ya kula, sawa? Lakini kadhalika kiashiria kingine, alishalu lmutakarriru, ni mtu kuharisha sana, yani kuharisha mara kwa mara katika hali za namna hiyo. Inawezekana una TB ya matumbo katika hali ya namna moja au nyingine, kuharisha mara kwa mara. Inawezekana mtu anatibia matumbo inampelekea anaharisha mara kwa mara. Tunakwenda sawa? Lakini kiashiria kingine, irtifau darajati hararati ljismi, ni mwili kupanda joto kali sana, yani kuwa mwili unapanda joto sana katika hali ya aina moja. Inawezekana ikawa sababu ni TB ya matumbo. Lakini kitu kingine, asual, ni kuwa na mafua yasiyokwisha mara kwa mara. Inawezekana ukawa una tatizo la TB ya matumbo, sawa. Lakini kitu kingine, intifahul batni, ni tumbo kujaa gesi, linajaa sana gesi tumbo mara kwa mara. Inawezekana una TB ya matumbo katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda vizuri hapo? Sasa iwapo kama utaona viashiria hivi, nini suluhisho la matatizo haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Suluhisho ni kama ifuatayo: al-ilaj, kwa maana matibabu sasa ya mtu mwenye tatizo la durni al-amaa, kwa maana tatizo la TB ya matumbo, sawa. Mmoja, ashayu, lazima upate majani ya chai. Haya ya majani ya chai unayoyajua wewe, tafuta hayo uyapate majani ya chai. Kijambo la pili, zaitu simsimi, mafuta ya ufuta, sawa, upate mafuta ya ufuta. Na kitu cha tatu, albabunaji au babunji, upate babunji, nayo ni aina ya mti, shekhe atauweka hapo, tutauona. Lakini kadhalika upate athaumu, kwa maana kitunguu thaumu pia ukipate. Lakini kadhalika upate albasalu, kitunguu maji pia nacho ukipate. Alafu kadhalika upate habatu sauda, habat soda pia nayo upate. Lakini kadhalika walasal, upate na asali. Tumekwenda sawa? Moja chai, mbili mafuta ya ufuta, tatu babunji, nne thaumu, tano basli, sita habat sauda na saba asali halisi ya nyuki. Ukishavipata hivi, watakhlutuhum, utavichanganya vyote kwa pamoja, watajalu asiran, kisha baada ya hapo utatengeneza nini? Juice. Kamua vizuri mchanganyo huyu upate ile juice yake. Thumma tadai lasala watashrab, kisha utaweka asali baada ya kuwa ushatengeneza juisi vizuri, umeichuja vizuri, alafu unaweka asali katika kikombe kimoja, unaweka vijiko vitatu vya asali, unakoroga vizuri, alafu unakunywa asubuhi jioni, asubuhi jioni. Hii inakwenda kwa muda wa masiku 14 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab sana kwa kutibia kwa wale watu wenye matatizo ya durnul am'a, kwa maana matatizo ya TB ya matumbo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri zitakwenda kupatikana biidhnillah. Kwa hiyo andaa mwenyewe utaratibu huu, na lau kama utahitaji upate iliyo tayari, sisi hapa ofisini kwetu iko tayari kabisa kwa ajili ya mtu kutumia tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Tisuna Ashaba Shafiyatu fi Baiti al-Attari, kilichoandikwa na mwanachuoni ad-Doktor bwana mkubwa huyu Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Yeye ni raisu jumuiyati Ijazi al-Ilmi lilqurani wassunna. Tunakwenda sawa? Huyu ni raisi ambaye anashughulika katika idara maalum inayotafiti ilmu za miujiza ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin. Huyu ni profesa huyu. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri insha Allah biidhnillah. Kwa hiyo wale wazee wa PDF, kitafute hicho kitabu katika PDF zenu huko utakipata, lakini kadhalika madukani vinapatikana, ingawa kwa tabu tabu, kwa shida shida, lakini vinapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.